Jiji ni shule na hapa ndipo wengi wanafunzwa hata uwe nani. Ndio maana wanasema kwamba kuna wengi walio jijini wanaotafuta kazi, ila kutafuta kazi kunakuwa ni kazi yenyewe. Hapa ndipo tunapopata nafasi ya kukufunza wewe jinsi utakavyoishi jijini. Kwenye makala ya Shamba la Mawe, hapa ndipo tunapokupa nafasi wewe kujua jinsi wengi hulaghaiwa, ili wewe usijipate mikononi mwa walaghai. Kwenye siku ya leo tunaye kijana Ian. Karibu bana.
Asante sana.
Majina yako kamili ni Ian?
Ian Minabu.
Oh, karibu sana kwenye makala ya Shamba la Mawe.
Asante.
Yes, wewe umeishi Nairobi for how long?
For now nimekaa about one year. Yeah, one year, but kuna time nilienda hiyo wakati wa corona nilikuja nikakaa for some time tena nikarudi Ocha.
Oh, Ocha ni wapi?
Ocha ni Western huko.
Okay. Wewe umewahi koniwa?
Toka nikuje karibu mara tatu hivi. Lazima tu, lazima jiji lazima.
Kukoniwa si ujinga.
Inabidi tumezoea. Ndio kujua jiji. Sinajua kupotea njia. Ndio kujua njia.
Sasa tuambie kwanza ulikoniwaje ulipofika jijini?
At first when nilikoniwa mara ya kwanza ilikuwa hiyo time ya corona. After nimekaa madhe nimekaa nyumbani akasema siuende ukae kwa brother yako hadi kidogo shule zikikam kufunguka uta
Rudi. So utoke Ocha ukuje Nairobi.
nirudi. Afu corona ikiisha ndio nikam. Nikatoka. Kwanza before nitoke bro wangu amenipigia, ameniambia bro alikuwa Technical University of Kenya nini huko anaitwa Lucas. Akaniambia nafaa ukamnaunga na nini nini, unajua tu maisha ya comrade. But at that time bado sinajua classes hazikuwa zinaendelea, but kukaa tu kwa jiji pia itakuwa shida juu corona nini. So pia mimi nikaona haina shida. Madhe akanijua mama tu naye akanipea, akasema utaenda na unga mahindi karibu debe 10 hivi. Sasa mimi nikafunga na nikangoja safari. Unajua pia ilikuwa mara yangu ya kwanza kuja jiji. So niko na ile anxiety pia, acha niende huku pia nijue venye kuna venye kuko tu. So hiyo day nikatoka na mahindi yangu hivyo gorogoro nini kadhaa, kwa Kiluo wanaita gorogoro. So nimetoka hivi, nimeingia, walinibukia hizi coach. Uzuri, kitu mzuri hizi coach ina penye inasimama kunanga, sio kama sijui country bus.
Pale ni railways.
Hapo railways wewe unashuka tu na uko. So nikajua wakaniambia ukipanda hii ukifika hautakuwa na issues za ku collide na wasee tao. Unaweza fika hapo ukangoja bro. So mi hiyo day nikatoka na nini hapo. By then nikitoka home sikuwa na nini phone. Nilikuwa na come but sina phone. At that time sikuwa na simu. So nimepanda nini, nimekuja kufika hivyo West sasa ndio nimeingia ingia sasa nini kwa gari. Nikaomba msee fulani alikuwa amekaa kando yangu hapo. Nikamwambia si unisaidie nipigie bro, nimwambie nimefika nikamie railway, anipigie penye hizi coach hapo. Nikapiga akasema okay, ndio mimi natoka sijui wapi wapi, wacha nikam. Nikaenda tu nikihope atafika mapema ndio pia nisikawie.
Ukifika mnaenda.
Nafika kama tumetoka. Tukatoka hivi.
Na alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa anaishi Roysambu huko hapo chini Zima man. So nikanini tu mimi nikajua nikifika vile nimeshamchapia nikifika sitakawia sana. Nikashuka kufika nini kwanza nikashuka tu. Ile sasa unajua pia nitaka kujifanya nikaa pia najua, si ndio watu unajua mtu anaweza ona sura yako
Mtu asitambue. We.
huyu msee ni mgeni hapa. So mimi nikashuka tu na nini kwa buta hapo hivyo wanashukisha vitu, nikatoa ni mahindi zangu hapo kadhaa nikaweka hapo.
Na hii mahindi ingewapeleka sana. Gorogoro ngapi?
Hiyo ni miezi mbili hivi. Comrades, unajua maisha ya comrades saa zingine uiname lunch nini. So mimi nikashuka nikaweka mahindi hapo. So sikuwa najua hapo hizi couch unaweza ingia hapo booking hapo ndani waiting room sijui utulie ungoje watu. Mimi nikaweka tu gorogoro zangu kadhaa hapo hivyo hizo. Nikingoja kidogo, nikaomba msee fulani hapo, so nisaidie nipige nimwambie nishashuka. Huyo msee akanipea simu nikaongea. Kidogo kidogo kuna this mshosho fulani hivi akakaa. Sasa Sasa mimi nikaona hivyo this huyu ni nini mzee, but Nairobi wanasemanga usiongeleshe mtu,
Wewe mind mambo yako.
Usikuwe na shughuli ya msee mwingine. So mi nikasema ai, but hapa nikilenga huyo pia inaweza kuwa.
Shushu.
Kwanza alikuja na kanote fulani hivi, si nimeweka sawa, nimeweka nini hapo hapo chini.
Gorogoro zako hapo.
Anajaribu kunipewa note nisome. Ai, najaribu kulenga, lakini kitu kaniambia nichukue nisome. At first huyu mshosho hiyo nini nilisoma tu na juu, unajua unaweza soma juu, unajua hii nini inajaribu kuonyesha kitu fulani. Mimi nikamwambia tu sina na nikamrudishia. Nikaona huyu shosho akaenda kuongea na nini fulani hapo, mbaba fulani hapo kando, akaniambia ati unataka sijui unataka kuenda wapi. Kwanza nilimaliza nikapigia bro wangu, nikamwambia mimi nangoja bado nataka kufika kejani juu nimechoka. Akaniambia basi fanya hivi, chukua wasee hapo, si unajua hapo railways kuna kuwa na wasee wa nini
Wale wakaka mkoko kale kadogo ka wheelbarrow.
kamkoko. So niliongea naye last time akaniambia chukua uambie ukulete kwa stage ya nini, stage ya Roysambu.
Roysambu.
So huyu mshosho alikam kuniongelesha, nikanini tu nikasema ai, mshosho zizi. Akaenda kuongea na mbaba fulani hapo ati wa mkoko, akaniambia sikuja ubebe kijana hapo. Hadi after that kunini kumwambia ati sina do, nikashangaa. Hadi pia nikakuja nikashangaa mbona mshosho anataka kunisaidia, anataka kunisaidia. So but nikasema tu pengine watu wanasemanga Nairobi watu ni nini, but watu pia ni wazuri, kuna wengine wazuri.
Kuna wengine wazuri.
Huyo mshosho akaongea na baba mkoko akaniekea hapo nini. Mimi nayo unajua wasa mkoko anakuanga teketeke, wamechukua wameanza safari.
Sasa wewe unamfuata mwende
Mimi nafuata tu, si unajua mimi sijui penaenda tu. Mimi hadi sitaki kuangalia juu watu waone pia naangalia manini. Sasa ni magizgizi hivi kidogo, giza inaendelea kuingia. Namfuata tu, namfuata. Nikiangalia nyuma huyo that shosho bado kidesign anaangalia, bado ananiangalia, ananiangalia.
shosho.
Ai, nini mbaya? Akatoka, akatoka. Ananifuata nyuma na mimi nafuata nini. So mimi nikasema acha niachane na mshosho, mimi niendelee na shughuli za nifike home. Kumbe mshosho kuna design wameongea na huyo mbaba wako busy, wote wako mboka. Mimi nafuata tu, mimi nafuata tu. Kuna venye anaenda, unajua yeye anajua nini, hata kama kuna mzigo, yeye kuna wanasemanga watu wanampisha tu kwa njia. Mimi naye kuna watu nagongana gongana nao, nagongana. Sasa bro wangu naye alikuwa kila wakati nilikuwa kwa gari alikuwa ananikumbusha. Ile ulisahau mahindi. Hopa ukusahau, hopa ukusahau. So nikisema hii nini kipotea, hiyo ni disappointment ingine kubwa kwa comrade, hadi anaweza ni disown. So nikasema tu ni heri tu vitu zingine zipotee, lakini nini nayo nayo.
Uko hapa kwa mahindi sasa.
Kisha niko tu kwa mahindi, unajua sasa Mluya naye Mluya na mahindi bwana.
Mluya na mahindi.
Sasa tukaenda tu, tukaenda, tukaenda. Distance inaendelea kuachana tu. Ai, mimi naona huyu jamaa si anaenda akinitoka. Lakini nasema tu acha tu niende. Kaenda nikakuna mali niligongana na msee fulani hivi. Kuangalia hivi juu mahindi, yani hakuna mtu unaona. Wase wa mkoko wamejaa hapo wengi hadi nashangaa shida ni gani? Sasa sijui, unajua ndio alifaa nipeleke stage ya Roysambu. Sasa niko stranded, nashangaa huyo ndio alikuwa anifikishe hiyo landmark hapo hiyo stage, ndio nipatane na bro wangu niende home. Sasa amenitoka.
Wewe unaona mikoko mingi.
Sina simu. Sasa mimi naona tu watu the same nini. So nashangaa, ai, hapa nitafanya aje? So ikabidi tena nimeulizia direction. Sasa hapo nikasema tu ai, hii nayo imeenda. Hata nifanye nini, hii imeenda.
Gorogoro 10.
Nikasema sasa bro atafanya nini? But nikasema tu haina haja. Nikatafuta sasa kufika mahindi ni kitu inaweza nunuliwa. Nikaanza kujiconsole hivyo. Nikanini sasa nikatafuta simu hapo, ilikuwa around Afya Center sijui ni. Nakumbuka msee nikauliza msee akaniambia Afya Center. Sasa unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda Roysambu but sijui stage iko wapi. Ilikuwa kijana youthman tu. Akaniambia basi twende nikupeleke hivi. Nikafika hivi stage, bro wangu
Alikupeleka huyo vizuri.
alinipeleka tu vizuri, akapigia simu nikamwambia bro niko hapa kidogo kidogo, bro wangu akatokea. Bro ananiuliza kwanza, kitu ya kwanza ilikuwa tu yaani hata sijui umetembea aje, hata hakuna kitu umetembea.
Akuuliza
Mahindi iko wapi? Sasa yaani hiyo swali ikanishinda kujibu, nikamwambia Si tufike tu kejani tuongee kwa sasa bro, kwani
Unaona ugali imeenda hivi.
kwanza tu hiyo facial expression nikaonyesha tu kweli hapo disappointment. Yaani nikaona tu hapa tu nimewaste kijana wenyewe. But nikamwambia si tuingie basi kejani. Tukifika hivyo hiyo nini penye stage ya Roysa iko, kuna vigari zinapitanga hivi. Sasa tukingoja gari, ilikuwa saa rush hours hivi. Tukingoja gari, kuna vigari inapitanga inaenda hivyo chini inarudi.
Huko chini na
Sasa hiyo masaa gari hazikuwa moto. Sasa gari kuja kwanza imejaa imetoka. Kuna wale wanadandia wanadandia, si ndio? Sasa bro akaniambia venye tunataka kupanda hii nini hapa kuna scrum. Hawezi, mimi siwezi scrum, najua nilikuwa mdogo naye alikuwa comrade anajua hizo vitu. Kaniambia basi wewe nishikie hivi simu, mimi ni nini? Ikifika kwa scrum mimi niingie nikushikie space. Nikasema haina issue. Sasa hiyo gari ilipita inaenda chini alafu inafaa irudi. Sasa hapo hadi mademu anang'ang'ania kwa mlango anaingia nini na sijaiona hivyo.
wewe hujaiona hivyo.
Basi wacha nipe simu mimi nikushikie. Akaniambia hivyo. Akaniambia anipe simu, si ndio? Mimi nikasema acha nichukue aingie book space akae anishikie seat. Sasa gari ilifika hivyo watu wameng'ang'ana, amenipea simu nimeweka kwa mfuko. Watu wameng'ang'ana, wameng'ang'ana. Wametoa, walikuwa wase wawili. Kwa mlango hapo watu wamevurugana wameingia. Sasa mimi venye nimeona ameingia bado watu wanaendelea kuvurugana. Mimi nikaona mse si gari inaweza siko gari inaweza mse aniache juu kuna venye anaweza. Kumbe lazima tu watu wakisha nini gari inatulia. Mimi nikaingilia pia kwa scrum. Na unajua nimepewa simu nimshikie. Nikaingia kwa nini kwa scrum tu mbio mbio nayo nayo. Kwa dirisha naona ananiambia kuja. Na bado scrum iko kwa mlango. Nimeng'ang'ana hapo kwa mlango pia mimi nitaka kujionyesha vya huku najua nafinywa nafinywa nini. Kumbe hata wase wana nini kwa mlango hao, si watu walikuwa washaingia. Hao sio hata watu wa kupanda. Vejo niliingia TV mimi naangalia nyuma, hao wase ndio hao wanashuka, walikuwa wase karibu wanne hivi. Tumefinyana huko kwa mlango, hao wase nini mbaya. Na mlango tu wase ni wachache. So nikaingia nikaenda kufika hivi kusita hapo hivyo. Nimekaa, bro ananiambia sasa unipe simu nibonge na wasee.
Usiseme iliibiwa.
Simu ilienda. Simu ilienda. So mimi nimeshika hivi kwa mfuko. Umeitamani kuangalia hadi kwa socks na unajua uliweka kwa mfuko. Bro ananiambia simu iko wapi? Nataka kubonga na wasee. Kaambia look bana, ni kama simu imeibiwa. Kwa hapo kwa mlango. Akasema na si nikwambia utulie scrum ishe. Sasa nimemwambia wewe kuna venye uliniita, mimi nikadhani kumbe hawa wasee tulikuwa na sukuma nao kwa mlango ndio walikuwa wananiibia simu.
Ingie tu.
Nikasema wa, yani hivi ndio nimekaribishwa Nairobi. Nakwambia kwanza nilishtuka, bro ananiangalia na ile macho nipige huyu kijana ni lakini nasema tu akiniangalia mimi naangalia kando. So ikabidi tu amezoea, tukaingia nini, simu imeshaenda hivyo. Sasa ni vitu mbili the same day.
Same day hapo. Sasa muliongea kutoka hapo kwenda nini mpaka kwa nyumba ama alikuwa amekasi?
Tuliongea tu, lakini ile ya tukiongea kidogo nasikia uko sure simu yangu imeenda. Tukienda kidogo uko sure simu imeenda. So tukaenda tu tukaingia kejani, wakani receive tu poa. Alikuwa anaishi na boy fulani hapo hivyo, pia alikuwa comrade. Best yake.
Bado ulikoniwa tena
Kuna hiyo saa ni mara mbili on day ya kwanza, but the same week sio saa kukoniwa, kuna veteran niliibiwa nilikuwa kwake.
kwa keja yake? Kwanza simama hapo. Tunapunga unyunyu, tunarejea tena kwenye makala ya Shamba la Mawe tukielezewa na Ian jinsi ambavyo alikaribishwa jijini Nairobi.